Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni nimeanza kupata tatizo la kuumwa mbavu, ndani pakawa panauma, nikaingia na kukohoa, ikabidi ndugu zangu wakanipeleka hospitali.
Ndio. Ndio.
Hospitali wakanifanyia check up. Baada ya hapo wakaona wanipige x-ray sehemu ya mbavu inayouma. Hiyo x-ray majibu yake ikaonekana kwamba utumbo ulitoka ndani, kuna na tundu ukapenya ukaja ukabanwa na mbavu.
Ndio.
Kaja hapa kwa kuhani Musa, baba akanipiga dozi akaniombea, nikatumia kwa muda siku 10. Baada ya hapo kutumia siku 10 nikaenda tena kufanya check up.
Ndio.
Majibu ya check up haya,
Hey! Majibu yanasemaje?
majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena, hakuna kitu.
na hakuna tundu tena.
Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB, majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Kwa kifupi tutakuwa na somo lina kichwa kinachosema Malaika wa Mapigo Saba. Ufunuo 18 na mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 na mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Amen.
Mambo ya Walawi sura ya 26 21.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26 mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu, kama dhambi zenu zilivyo.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 7.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Fatana na maandiko matakatifu, tunaona ya kwamba yako mapigo saba.
Yes. Amen.
Mapigo haya yanasimamiwa na malaika saba, na mapigo haya ni ya mwisho.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu katika maisha yao wana mapigo,
Amen. Yes.
kila wanapojaribu kufanya kinapigwa, kinarudi chini.
Amen. Amina.
Kifungua biashara inapigwa, wakipata kazi wanapigwa, wakipata ndoa wanapigwa, wakipata mafanikio yanatokea tu mapigo kwenye maisha yao.
Inapigwa. Yes. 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 Kabisa kabisa.
Na kama usipofunuliwa ukaona malaika hawa na namna ya kukabiliana nao, manake hatima yako itakuwa mbaya.
Mapigo. Yes. Amen. Amina. Amen.
Ule mstari wa 8 wa ile sura ya 15 anasema mapigo hayo ni lazima yatokee, ni lazima yafanyike.
Yes. Amen.
Sura ya 15 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 15 na mstari wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo 7 ya wale malaika 7.
Ndiyo. Yaani malaika, mapigo haya lazima yafanye nini?
Yatimizwe.
Yatimizwe.
Amen.
Sema amina ya Rabi.
Amina.
Na kufatana na kitabu cha Mambo ya Walawi, asema mapigo yako yatakuwa mara ngapi?
Yes.
Mara 7.
Amen.
Sisi tunatofautiana katika maisha, mapigo ya maisha.
Amen.
Kuna watu ambao wamepigwa, lakini kwenye baadhi ya maeneo wameachiwa, wanafanya vizuri. Kuna watu wanaweza wakawa ni matasa, lakini kiuchumi wako vizuri. Kuna watu ambao wanaweza wakawa hawasomi, si hawana wasomi kwenye ukoo wala familia, lakini wanafanikiwa kwenye biashara.
Vizuri. Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema amina ya Rabi.
Amen.
Kuna watu wamesoma na wana madaraja ya juu sana ya elimu, shuleni wana perform vizuri, lakini kimaisha hawana performance.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Sema amina. Kuna mapigo fulani ambayo yako kwenye maisha yao.
Amina. Amen.
Sema amina ya Rabi.
Amina.
Leo ni siku ya kuyaondoa haya mapigo yaondoke kwenye maisha yao.
Amen.
Tumeingia mwezi wa 8, lakini utaelewa kwamba tunaendelea na maombi ambayo tumekuwa nao ndani ya mwezi wa 7.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana mambo yaliyofungwa ndani ya nambari 7 yakawa magumu zaidi kuliko yaliyoko ndani ya mwezi wa 8.
Yes.
Na ndio maana unaona toka tulipokabidhiwa mwezi wa 7 tumekuwa kila ibada tunagusa mafundisho ya nambari 7, lakini hayajaisha, bado yapo.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Sema amina ya Rabi.
Amen.
Kwa wale wasomaji wa Biblia watafahamu ya kwamba katika Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 3 anaonekana nyoka mwenye vichwa 7 na pembe ngapi?
Amen.
10.
Amen. Yes.
Ufunuo 13 utaona malaika, amini, utaona yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10, nambari 7.
Yes. Amen. Yes.
Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza utaona mwanamke yule kahaba mkuu ameketi juu ya mnyama mwekundu, naye ana vichwa 7 na pembe 10.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Unaona Maria Magdalena anatolewa mapepo 7.
Amen.
Nambari 7. Unaona jinsi ambavyo shetani anavyojihudhurisha kupitia hiyo namba, nambari 7.
Yes. Amen. Amina.
Katika maandiko unaona Yakobo anafika kwenye hatua za kujitegemea, katoka kwenye familia ya baraka.
Yes. Amen. Amina.
Ibrahimu ni mtu wa baraka, Isaka ni mtu wa baraka, na yeye ndio mrithi wa baraka za babu yake Ibrahimu na baba yake Isaka.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini inafika kipindi cha kuoa, kulipa tu mahari ni miaka 7.
Yes. Yes.
Kutafuta tu mahari ya ndoa ni miaka 7.
Amen. Amina.
Yusufu anauzwa Misri.
Amen.
Akiwa gerezani, Farao anapata ndoto.
Yes. Amina.
Ng'ombe 7 walionona, ng'ombe 7 waliokonda, masuke 7 yaliyonona, yaliyostawi vizuri, na masuke 7 yaliyokaushwa na upepo wa mashariki.
Amina. Yes. Yes. Amen.
Masuke yale yaliyokonda yanayala yale yaliyonenepa, yenye afya, yaliyostawi.
Yes. Amen.
Na wale ng'ombe 7 waliokonda wanawala wale ng'ombe 7 walionenepa.
Yes.
Alafu bado wanabaki hawaongezeki, wanabaki vile vile kama walivyokonda.
Amen.
Ndoto hii ndio iliyomsumbua Farao wa Misri mpaka akawa ametafuta waganga, wachawi na wenye akili wamtafsirie ndoto.
Yes. Amina.
Akakosa mtu wa kumpa tafsiri.
Amen.
Ikawa bahati Yusufu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto, ambaye ni familia ya Yakobo.
Yes. Amen.
Alivyoitafsiri ile ndoto, kwa nini alipata elimu hii ya nambari 7 hii?
Yes.
Yusufu aliipata wapi?
Amina.
Je, kulikuwa na shule ya kufundisha mambo haya? Katika muda Yusufu alipotupwa gerezani, alipewa ufunuo na Mwenyezi Mungu kuhusu nambari 7.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Kuanzia kwenye joka mwenye vichwa 7 na pembe 10, mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10, yule kahaba mkuu aketie juu ya mnyama huyu mwenye vichwa 7 naye ana pembe 10.
Yes. Amen. Yes.
Unaona, akaona hiyo namba iliposumbua familia yake.
Amen.
Baba yake mwenyewe Yusufu, baba yake Yakobo alitumika miaka 7 tu kupata mke mmoja.
Yes. Amen.
Na alipotimiza miaka 7 akapata mke mwingine.
Yes.
Akaongeza tena miaka mingine 7.
Yes.
Akapata yule aliyekuwa anamtaka. Miaka 14.
Amina.
Kwa hiyo elimu hii alipopata muda wa kutafsiri, ndio akapata ufunuo wa nambari 7.
Mm. Hey. Yes.
Akiwa darasani, upako ule ule ukamshukia Farao wa Misri.
Amen. Amina.
Akaota nambari 7.
Yes.
Kwa hiyo alipotoka gerezani, akalifumbua lile fumbo, ndio mpenyo ukatokea pale yeye kuingia kwenye kiti cha kifalme.
Amen. Amina. Amen.
Kama baba yetu wa imani anasumbuliwa kwa kiwango hiki, na hili lilikuwa ni tukio la ulimwengu wa roho, kwa sababu wao walipambana nalo kimwili likashindikana, lakini Mungu alipoteremka kupitia ndoto, ikaonekana ni jambo linaloshindikana kutafsirika kimwili.
Hey. Yes. Amen. Yes. Yes.
Akaenda Yusufu akatafsiri jambo la usingizini lililomtokea mtu akiwa amelala, akalitolea majibu.
Hey. Yeah. Yes.
Manake lilikuwa ni kifungo cha kiroho,
Amen.
lilikuwa ni tukio la rohoni.
Amina.
Unaweza ukawa unasumbuliwa kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako, kumbe kuna kitu cha kiroho kimefunga mahali na huwezi kuona matokeo unayoyatarajia kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Usikiitika taratibu, utakuwa mizimu imekuminya. Lazima uelewe, unaposumbuliwa na matokeo mazuri kwenye maisha yako, lazima kuna kitu kimezuia katika ulimwengu wa roho ambacho unapaswa kupewa ufunuo ili ukabiliane nacho pale ambapo wanafamilia wanaukoo hawajawahi kuvuka.
Hey. Yes. Amen. Amina. Yes.
Uwe wa kwanza wewe kuvuka pale,
Amen. Amina.
na uweze kusaidia na kizazi chako huko kinakotoka,
Hey. Yes.
huko au wanaokufuata nyuma yako.
Amen.
Sema amina. Kwa sababu laana huwa inaenda mpaka kizazi cha 4.
Amina. Amen.
Kinachokusumbua wewe ukashindwa kukitatua kitafuata mpaka kizazi cha 4 kwenye familia yako.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Ruka juu, sema nakataa kusumbuliwa na mamlaka za ulimwengu wa roho katika familia.
Nakataa kusumbuliwa na mamlaka za ulimwengu roho katika familia.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Nambari 7 unaiona katika maandiko matakatifu ikiwa inatumika sana.
Yes. Amen.
Naaman alikuwa na ukoma.
Yes. Mm. Yes.
Ni mkuu wa majeshi, katibiwa na wataalamu wote, imeshindikana.
Amen. Amina.
Ameenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Yes.
Elisha akamwambia, unapaswa ujichovye katika mto Yordani mara 7.
Mm. Amen. Amina.
Ukijichovya mara 5 utabakia kama ulivyo.
Yes.
Ukijichovya mara 6 utabaki kama ulivyo.
Amina.
Utakapotimiza mara 7 tatizo lako limeisha.
Ndio. Yes.
Nambari 7.
Amen.
Bwana Yesu alipokuwa akihubiri habari ya msamaha wa dhambi,
Yes.
Petro alimuuliza, ndugu yako akukosee mara ngapi ili uweze kumsamehe?
Mm. Yes. Amen. Amina.
Je, ni mara 7? Yesu akamwambia si 7 tu, 7 mara 7.
Yes. Amina.
Mara 7.
Amina.
Sema amina ya raha.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni nimeanza kupata tatizo la kuumwa mbavu, ndani pakawa panauma, nikaingia na kukohoa.
Ndio.
Ikabidi ndugu zangu wakanipeleka hospitali.
Ndio.
Hospitali wakanifanyia check up. Baada ya hapo wakaona wanipige x-ray sehemu ya mbavu inayouma. Hiyo x-ray majibu yake ikaonekana kwamba utumbo ulitoka ndani, kuna na tundu ukapenya ukaja ukabanwa na mbavu.
Ndio.
Kaja hapa kwa kuhani Musa, baba akanipiga dozi akaniombea. Nikatumia kwa muda siku 10. Baada ya hapo kutumia siku 10 nikaenda tena kufanya check up.
Ndio.
Majibu ya check up haya.
Hey! Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe, Mungu aliye hai.
Sema tu Bwana Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Veronica Mwembe.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshukuru Bwana Yesu kunifikisha mpaka hapa. Nilikuwa na hali ngumu, nilidondoka kazini. Namshukuru Mungu.
Baada sasa ya kudondoka kazini, nini kikatokea?
Baada ya kudondoka kazini nikapelekwa hospitali, nikaambiwa figo zimefeli na pressure inapanda 270 kwa 160.
Kwamba baada ya kudondoka kazini ulipoenda hospitali ukakupima ukaambiwa figo zimeferi zote mbili.
Ndio. Zimefeli zote mbili na pressure iko 270 kwa 170.
Sawa.
Na wakati huo miguu ikaanza kuvimba mpaka inatoa vidonda.
Sawa.
Namshukuru Yesu wa
Na hiyo hali ikakusumbua kwa muda gani?
kuanzia 2017.
Toka 2017 ukawa na figo zimeferi na ulikuwa umeshaanza matibabu ya figo.
Ndio. Ndio. Nilianza matibabu ya figo kule kuna hospitali moja iko kule Njombe.
Sawa.
Ndio nilikotibiwa na nikaja kusikia kuna mtu mmoja akanipa ushuhuda kwamba kuna mahala hapa
Ngomeni.
Ngomeni kuna watu ukiwa na imani tu unapona.
Sasa baada ya kufika hapa madhabahuni kwa maombi ya kwani, nini kimetokea?
Na kweli nilipofika hapa nilikuwa nachechemea, na wakati huo ngozi ilikuwa inanitoka mwili mzima mpaka miguuni.
Ngozi.
Ndio. Namshukuru Mungu mpaka hivi naweza kuruka.
Umepona kabisa. Wewe nyanyuka kwenye kiti, sema tena ile amina yenye ujazo. Kwa hiyo mama, tatizo la figo limekutesa toka 2017. Na hapa madhabahuni umefika lini?
Nimefika mwezi wa 11
Mwaka 2022.
mwaka jana ndio.
Kwa manake kama miaka 5 unateseka na figo.
Nilikuwa nateseka na figo, miguu inavimba na kuwa na magoti mawili meusi.
Lakini leo umepona kabisa. Figo ziko vizuri. Kwa nini usinyanyuke kwenye kiti chako tena ukamrudishia Yesu utukufu kwa makofi mengi? Ongeza zile kelele za kutosha. Piga tena amina zita.
Hapana, chapa chapa chapa, na ungeruka kwenye kiti chako ukamrudishia utukufu kwa makofi mazito. Piga tena ile amina ya kutosha.
Muda wangu ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Baada ya miezi 6 nilikuwa ninavuja na damu mfululizo.
Tumbo lilikuwaje? Kwamba ulikuwa unatoka na damu ya mzunguko wa kina mama, ni kwamba ilikuwaje?
Yaani nilikuwa natoka mara kwa mara kila siku baada ya miezi 6.
Miezi 6 damu inatoka mfululizo.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kuvuka mto wa moto, siku hiyo hiyo na damu ikakata.
Damu ikakata pale pale.
Ndiyo.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda yangu ya pili, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo baada ya miaka 25.
Ehe. Miaka 25 sema vidonda vya tumbo.
Ndiyo. Baada ya kununua vifaa vya hapa, ndiyo, nikaanza kutumia, tatizo limeisha.
Kuchukua vifaa vya kiroho. Vidonda vya tumbo vimetoweka.
Ndiyo.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Amina na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Nilikuwa na maumivu makali sana katika mfuko wa uzazi, yakapelekea kuwa na uvimbe upande wa kushoto.
Kwamba ukawa na uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
Kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Baada ya maombi nimepona na maumivu yametoweka.
Uvimbe umetoweka. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Nina shuhuda nne.
Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza, nilipata ajali mbaya, nilidondokewa na ngazi, nikavunjika mguu vibaya, mguu wangu wa kushoto.
Sawa.
Nikapelekwa hospitali ya Muhimbili, nikafanyiwa operation ya kwanza. Lakini kwa sababu ajali ilikuwa mbaya, madaktari waliniambia kwamba lazima nifanyiwe operation ya pili, niweke chuma cha ndani ndipo niweze kutembea.
Sawa.
Kwa kweli mazingira yalikuwa ni magumu sana.
Ndio.
Nilimtafuta mtu anaitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Sawa.
Nikaanza kushiriki ibada zake kuanzia Mwenge.
Ehe.
Nikamwomba Mungu anisaidie. Nikiwa ndani ya changamoto hizo, nikasema operation ya pili ambayo madaktari wamesema lazima nifanyiwe, siko tayari kufanyiwa hiyo operation ya pili.
Ndio.
Atafanya hiyo operation ya pili Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nikiwa ndani ya changamoto hizo, kukaibuka shida nyingine ya ugonjwa wa bawasili, ukaanza kunisumbua katika mazingira hayo.
Ukawa sasa unasumbuliwa pia na bawasiri.
Ndiyo.
Baada sasa ya maombi nini kikatokea?
Nikiwa ndani ya ugonjwa wa bawasili, kukaibuka kansa ya ngozi kwenye miguu yangu.
Ehe.
Nakumbuka kipindi kile wagonjwa tunakaa hapa katikati hapa. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha alikuja pale wakati anahudumia wagonjwa kwa mafuta. Alinipiga vibao vitatu vya mgongoni, akaniambia wewe una matatizo, naomba uje ofisini kwangu.
Sawa, manake ni kwamba tayari ulikuwa umevunjika mguu, unatakiwa kufanyia operation kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye tena pale pale katikati ya ugonjwa ukainuka tena ugonjwa wa bawasiri.
Hakika.
Alafu tena kukawa na kansa ya ngozi.
Ni kweli kabisa.
Ehe, baada sasa ya kuana na kukuombea pale.
Baada ya kumuona kuhani, alinipa maelekezo, nikafuata yale maelekezo kwa utii, kwa sababu ni baba wa kiroho akasema.
Sawa.
Kwa sababu ni baba wa kiroho akasema, na ninamwamini, nikasema Yesu Kristo ataniponya.
Baada sasa ile maelekezo, nini Yesu amekutendea?
Yesu ameniponya, mimi ni mzima wa afya, nimepona kabisa.
Ehe. Umepona. Ungenyanyua tena mikono yako juu ukapiga ile makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vile vingine vikubwa, sema tena amina nyingine nzito. Kansa ya ngozi ikapona,
Kansa ya ngozi ikapona kabisa kwenye miguu yangu.
bawasiri nayo ikatoweka.
Bawasili bye bye.
Umepona na mguu na umepona.
Natembea vizuri kabisa Yesu.
Wewe nyanyua tena mikono yako mingine juu, piga yale makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu wa Nazareti atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvita.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ya kwanza namshukuru Yesu wa kuhani Musa. Ameniponya presha, vidonda vya tumbo,
ulikuwa unasumbuliwa na pressure.
presha miaka 10, silali, ganzi, miguu inababua.
Ehe. Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Nimepona kabisa.
Pressure imetoweka.
Nabeba maji ndoo kubwa.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga yale makofi mazito na vigelegele vikubwa, ongeza tena amina nyingine nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni nimeanza kupata tatizo la kuumwa mbavu Ndani pakawa panauma, nikaingia na kukohoa.
Ndio.
Ikabidi ndugu zangu wakanipeleka hospitali.
Ndio.
Hospitali wakanifanyia check up. Baada ya hapo wakaona wanipige x-ray sehemu ya mbavu inayouma. Hiyo x-ray majibu yake ikaonekana kwamba utumbo ulitoka ndani, kuna na tundu ukapenya ukaja ukabanwa na mbavu.
Ndio.
Kaja hapa kwa kuhani Musa, baba akanipiga dozi akaniombea. Nikatumia kwa muda siku 10. Baada ya hapo kutumia siku 10 nikaenda tena kufanya check up.
Ndio.
Majibu ya check up haya.
Hey! Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri.
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
Na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.